Sasa wewe Rais Uhuru, nataka kuuliza wewe swali moja, kitu moja tu. Hii maneno unazunguka unasema ati huyu Raila ataendeleza development yenye wewe ulianza na William Ruto. Wakati tuliandika manifesto ya Jubilee 2013, Kitendawili alikuwa na manifesto yake. Wakati tuliandika manifesto ya Jubilee 2017, Kitendawili alikuwa manifesto yake. Who are you lying to utuambie ati Kitendawili atakuja kumaliza kazi yenye William Ruto alianza? Kama wewe ulitaka Kitendawili afanye hiyo kazi, tungeacha na yeye 2013. Tungekuwa deputy president ya Raila 2013, ama ungeomba yeye akusaidie kuwa naibu wa rais ama namna gani? Number two, Mheshimiwa Rais, tulipokupigia kura tulijua wewe unatoka Mount Kenya, na tulikupigia tukisema tumewachana na ukabila. Sasa siku hizi wewe unazunguka tu huko Nyanza, huko Mombasa. Ni kwa nini wewe ukujange hapa Kabarnet na wewe ukuje hapa Eldoret? Na kwa nini ukuje hapa Elgeyo Marakwet? Kwani hakuna development hapa? Wewe unakuja kufungua kwa sehemu hii? We want to tell President Uhuru Kenyatta, instead of saying you are going to one corner of the country to discuss your deputy, come back to Kabarnet where we blessed all of you. Kuja usemee hiyo maneno hapa. Ukweli ama sio ukweli? Ya mwisho tunasema namna hii, sisi kama Wakenya kutoka Bonde la Ufa tunajua kuna njama ya kupiganisha jamii ati ndio kwamba wapate nafasi ya kupenyea kutafuta mambo ya ukabila kwa elections ya 2018 2022. Sisi watu wa Rift Valley tumesema no, never again shall any Kenyan shed blood because of politics or politician. And we want to tell President Uhuru Kenyatta, please make sure that your government does not bring violence because your project is not viable. Wangapi wanasema kwa hapa watu wote wakae kwa amani, kwa amani, kwa amani, kwa amani? Mimi najua William Ruto, nilijua Uhuru Kenyatta kutoka wewe. Mimi sikuwa najuana na Uhuru Kenyatta. Hata siku ile aliniambia nichague mambo mbili, aidha niwachane na William Ruto ama nitoke katika kazi ya majority leader. Nikamwambia majority leader ikwende, kwa sababu mimi najua William Ruto. Wewe ndio ulituletea huyu Uhuru Kenyatta hapa. Sisi tuko na swali na wewe, wewe naibu wa rais. Wakati ulikuwa unatuletea hii mtu mpaka tukapigia kura mzima, wewe ulikuwa unajua atakuwa mtapeli namna hii, eh? Wewe ulituambia hii ni mtu mzuri, sura yake ni mzuri, anapenda watu, hana ukabila, tukapigia kura. Naibu wa rais amesema hakuwa anajua. Hata sasa yeye, unajua huyo Uhuru wakati alikuwa anakuja kuomba kura alikuwa amenyenyekea sana, ni kama jamaa anatafuta dem, unaanza kusema oh, ati unaona hata ile ng'ombe imekaa hapo, hiyo ni yangu. Ati unaona hata wakati mimi nitaanza kuzeeka zeeka, nitakupatia milima hiyo. Sasa sisi wote tukampigia kura, hatukuwa na ubaya.